Hizi nguo weka hapa. Hii ni moja, hakuja nyingine. Nipe nyingine, tupe nyingine. Kamera yako iangalie, imefika hapo. Hii kamera hapa, maana hii ilete karibu. Hali zote ni sawa, sisi wanaume na wanawake tuwafanyana hali moja katika practical ya kuosha. Ndio kawa naonyesha kusema ustadhi pengine ashaenda kumuosha mwanamke, sija kwenda kuosha mwanamke. Sawa? Katika kuosha sote tunaosha hali moja. Na kafani sote ni hali moja, lakini mavazi na mnakuvalisha ndio tofauti tofauti. Haya, nafikiri hapa tulieleza sehemu ya kwanza. Na hapo tuna share hii practical, Tuweni makini ndio utajua hii darasa kidogo limeniingia leo ama sijaniingia. Bado tuko kwa mgonjwa, uko katika ihtidhar. Uko katika hali ya ugonjwa ile itaka kuondoka ondoka. Sawa? Tumemwambia yeye ana mambo lazima awe atayajua. Kuridhika kwa kadari ya Allah, sawa? Asiye mwenye kupanic, hizo step umezijua Mpaka mwisho kujiombea dua kheri, asijapize mauti, sawa? Atarejee hofu na rajaa. Huu ni mgonjwa. Si mnakumbuka pale? Ni yeye mwenyewe. Sasa mimi nataka kuanza, sisi ishabainika huyu ashafariki. Ndio practical nitaka kuanza hapo. Huyu ashafariki, ushahakikisha kwa alama zote. Ni step gani ya kwanza ambayo tunatakiwa tufanye? Ndio tunataka tushare hapo. Nijue mlishika ama kushika. Step ya kwanza ambayo tunatakiwa tufanye baada ya kuhakikisha kwamba ashafariki mtu wetu. Kwanza tufanyeje? Haya, umeona hapo? Anasema tufumbe macho yake. Upande wa kichwa hapo utayashika macho, utafanyaje? Utayafumba. Kipindi unayafumba macho yake unazuia, unamwambia dua. Allahumma ighfir li fulan, sawa, warfa darajatahu fil mahdiyyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Kisha mwisho dua kuna mahali imebakia, waghfir lana wa lahu ila yaumiddin. Hiyo dua ambayo mtaiona katika hiyo karatasi. Mshamaliza dua, ishafanya kazi, kitu gani kinafuata? Kile kitaa kile kitaa tunakifunga. Shika hapa, unakifunga vizuri. Ikiwa unaona hakiambati vizuri kwa muda ule, unafunga hizam, kamba yenye kupita katika utosi wa leso ama kitambara ambao ni pesi, pengine kitafunga kimaridadi, sawa? Usije kwa step ukamzungusha maiti. Funga kitambara au msuani, wazazi wetu wamesema msuani mwepesi ule, ukaifunga vizuri fundo ikakaa. Baada ya muda mnataka kuosha, mkikifungua muona kishakubali, meno ishakaukia vizuri. Baada hapo unafinika mwili wake mzima, sawa? Ndio nikasema nibainishe, kuna nguo mbili hapa nimetayarisha. Mwili wake mzima. Tafuta nguo yenye kufinika mwili wake mzima. Aya, sasa kichwa mkione, na mtawaambia sababu ya kuacha ile moja kichwa wazi. Ile ni vazi la nyumbani, amevaa robo ama amevaa dera. Aya, sasa tumefunika mwili wake mzima. Inafuata baada hapo tusimcheleweshe kumzika. Twende. Alafu wanafamilia wafanya haraka deni kulipa. Alafu iko Kiarabu hapa, ngeangalia mbio mbio. Wamejitahidi, wamelipa madeni mbio mbio, sawa? Sasa wataka kuingia kumuosha osho la kwanza, ambapo tunasema osho hili lina maana gani? Kumtwahirisha, sawa? Kitu cha kwanza kinatakiwa nini tumefanya? Kumvua nguo zake. Sheikh Abdul Qadir huja hapa sasa. Unashiriki katika hii. Tunamvua ile vazi lake alokufia nalo, sawa? Vazi alokufia nalo liko ndani hapa Abdul Qadir. Tulisema inakuwa ni rahisi, pandisha hivi kidogo. Tunaweza kuvua ni mwili kumuinua na kuregesha.
Hatuwezi, ni ile nguo na makasi na makasi, sawa, mpaka ibakie bodi peke yake. Hata kama na kirinda chake ni rahisi, ukivuta mvute. Ndio tutaivuta ile nguo tuitoe aliyokufia nayo nguo kama ile, tufanyeje? Tumeitoa. Sasa ule mwili ndani umebakia bodi peke yake na hii nguo ya juu peke yake, hakuna nguo yoyote, kuna kirinda, kuna chochote, sawa? Ni mwili mtupu kama huu mwili mlivyoshuhudia hapa, sawa? Hivyo. Ehe, twende step baada hapo. Tunamimina maji mwili wake mzima na sabuni, sawa? Mwoshaji akiwa amevaa nini? Gloves na nini, kwa lugha nyingine nimewambia ile kitambara kikungu, sawa? Anatumia sabuni katika kumosha mwili mzima na kumimina maji, umeona? Sasa hapo ndo nakuja kuonyesha, lakini itakuwa ndani na nguo. Nyinyi mnamuosha juu ya hii nguo, sawa? Msivue kama hivi mkamwacha uchi peke yake. Wakati mwamimina maji mwili mzima, kuna sehemu kama hizi muhimu za maficho ya kusafishwa, eh? Tuhakikishe tunapeleka mikono yetu na kusugua vizuri, kutoa ongo vizuri, sio? Tape. Na mimina maji na huku tunajaribu kusukuma polepole kukamua tumbo lake ili kutoka zile fadhila. Sasa katika kukamua hapa kuna namna ya kukalishwa huyu Abdulkadir. Kuna namna ya kukalishwa na kuna watu kukalisha watu kimakosa. Kuna anayeinua maiti zaidi, wakuone hao mama kina mama sasa. Wanainua zaidi na kumleta na kumkalisha mpaka hivi. Ati wanakamua haja zitoke. Wanafanya hivyo watu ni makosa. Inatakiwa intidal baina aljulus na kuinuka, baina kukaa na kuinuka. Ina maana hapa kama ndio tunasema sasa kwa wanaume pia wanapata tabu ikiwa hawana nguvu, hasa wanawake wanazidiwa, ikiwa mama ni mzito, ikiwa hawana nguvu ya kushikilia kama mahali ameshikilia Abdulkadir, hata mama wa pili akashikilia hapa, wanachoka, wanaacha. Tuwapendekeza siku zote kutengezwe aina ya bao kama ile vitanda ambazo tunasema hospitali, inuliwe ije kusaidia support kuzuia hapa, abakie hivi. Akibaki hivi hata watu wawili wanaosha, hata watu wawili. Ndipo pale ataanza sasa kusukuma ili tumbo kwa ulaini. Umeona? Akiwa amekaa hivyo, eh? Nasukuma kwa taratibu, ufuko wa kupeleka choo kushoto, usemeze huku sana ukajisumbua. Pigania upande wako wa kushoto, usukume kwa ulaini, wala usifanye ba ukamvunja hababa mbavu. Sawa? Kwa ulaini. Katika hali hiyo mwenzenu awe atamimina maji, kwa sababu huwa anakamua haja ikiwa zinatoka harufu inamuumiza. Chumba kina harufu haidi, tumesema tusaidie kwa udi, eh? Hapa muhimu sana. Unaweza kuinua intidal baina julus wal qiyam. Umeona hapo? Tulinganisha baina mtu kukaa na kulala. Umeona hapo? Ina maana kuna mtu hodari wa kuweza kushika maeneo kama hapa. Msaidizi wa kuosha huyo. Sawa? Na miguu imetoa mafuta kwa sababu inakubali kuinuka. Ukichelewa mguu kakauka, utainuka mzima mzima, inakuwa ni tabu. Ndio wale wanatumia mafuta ya kumlainisha viungo baada ya kumfunga macho, ishabainika kufa, wanatumia elimu kama hiyo kulainisha viungo vikubali, vilegee. Ni sawa kabisa. Unainua mpaka ilingane kama kukaa. Na ikiwezekana ule mwili unaufungua kidogo, na hapa mnajua katika kitanda cha usutu kina njia ya kutoa haja. Ndio huyu akikamua polepole ana hakikisha mmojaje yule ambaye amevaa ile kungu ya kusafisha. Huyu ni mwana wa siri huyo wa nyumbani ambaye hajali, anataka kumhakikisha hababa ameenda vizuri, anatia mkono wake kumtwahirisha. Huyu mwingine amiminie maji mazuri ya kutosha, na kile kikungu ndo husaidia kujua najisi bado ipo ama hakuna. Katika makalio, baina makalio mawili, kama ni gloves ukitia kuhakikisha upate kitu, atakwambia kwa sawa, kumbe hako sawa. Kile kitambara cha cotton katika kuhakikisha kuosha, ukikaa kando kwambia yellow najisi bado, yellow najisi bado, mpaka itakuwa haitoi chochote. Unaona kile ukifuta kule ndani mali najisi natoka, utapata kitambara cheupe. Unaambia jamani, sasa tuko sawa hapa, tuko sawa, wakati tumtahirisha hapa, tuko sawa, maji kwa kule kwa nyuma tumehakikisha bila mpangilio, kwanza uanza wapi, uanza wapi, hapa tumtahirisha. Ni kama wewe umeenda choni ukaingia haja yako kubwa, ukajiosha, ukaja kwa shawa wajiosha unavyotaka. Ndio huyu sasa naye kwa hivyo ujitahirishe kama kwamba anaoga yeye mwenyewe. Sawa? Tumetumia sabuni nyingi Kila sehemu katika shingo, wapi nywele tumezifungua zimeingia maji vizuri, ndio mwili tukila tukisukuma mwili unakwambia ongo hakuna. Prrr, mwili unakubali. Prrr, mwili uko tohara kabisa. Tumemaliza hiyo, hatuna wasiwasi, mwili tunaunyosha. Umeona ile shuka ambao tumeoshea nalo juu, shuka kama hili ambalo la kwanza imetusaidia katika kuosha, maana kuosha kwenyewe inakuwa iko juu. Sawa, mkono wa kuosha unatumika juu ya ile nguo, sawa? Sawa, na inawezekana hapa mkiwa mmevaa zile pia mkononi kupitisha kwa ndani. Hii ambayo tumeoshea nayo tunaiondosha shuka kama hili, ndio tunaleta shuka la ngapi? La pili, shuka la pili. Na namna ya kuondosha ni kama vile unaileta hii mpya kwa juu, mwishikilia vizuri, ule mwingine anaivuta ile bila kubainika mwili uko wazi. Sawa? Mnaivuta hivyo. Mnamfunika hii nyingine nzima. Sasa mkifunika mzima hivyo itakuwa tumemaliza ile kosho la kumtwahirisha, kosho la kwanza. Inaitwaje kosho la kumtwahirisha? Tumeelewana vizuri hapo? Mmeshika vizuri? Haya, tumesubiri masaa, jamaa ametoka Malindi na gari hajaingia, toka Nairobi ndege haijaingia, tusubiriana kidogo. Haya, ameingia. Haya jamani, njooni sasa tuanze kumosha maiti ile ya kwenda msikitini sasa. Tumeelewana vizuri? Sasa ile ndio hapo imeanza practical kubwa zaidi kushinda ile. Ile ni kubwa zaidi. Tutakuja katika hii nguo yetu tohara, jagi la maji kubwa ambalo tumenalo la kuzunguka. Tunaanza nini tumesema katika kosho kubwa? Mwoshaji anatakiwa mwanzo afanyeje? Abadilishe gloves, avae vikungu vingine. Sawa? Baada hapo ataanza kufanyaje? Kumtawadhisha kitengele mara kwanza, mara pili, mwenye kumtilia maji, Anatilia maji, naambia ndosha jagi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anashika kitengele cha huku mkono wa kushoto, ya kwanza, ya pili, ya tatu, apitisha maji katika ile vidole vyote. Sawa? Haya, alafu anakuja wapi? Unasema kumsukutua. Anatiliwa maji katika ile gloves, kisha anapitisha mkono wake katika ile meno ndani. Sawa? Ndio kumsukutua ya tamadmad na istinshaq, ukitaka pua, udhu wa swala kamili. Sawa? Ukisha kumaliza hivyo unakuja ghaslu alwajhi, kuosha uso mara tatu. Sawa? Maji na mimino hapo juu ya, na ukitaka pia kwa mikono yako kwa ndani, lakini maji, sawa? Na ikiwa hamuogopi wengine ufungua swa uso akaosha vizuri. Sawa? Kwa sababu ni familia nyinyi. Sehemu muhimu za uchi ndio usiende, lakini hizi zingine unaweza kufungua mpaka hapo. Sawa? Kuhakikisha unaosha vizuri. Umeosha uso mara tatu. Unarudi kwa mkono sasa kuosha ila almirfaqaini, udhu mara tatu. Mkono wa kushoto kuanzia ila almirfaqaini mara ngapi? Mara tatu. Baada hapo sasa unakuja kumaliza wapi? Mashu ras. Maji unamimizwa, unanyunyizwa maji, mikono unaweka chini, maji yako yamwagike, unaenda kumpangusa kichwa peke yake. Kuanzia hapo unazungusha mpaka kichwa chote kizima, mahali kisogo hapo. Sawa? Usiseme na mikili, kichwa. Ushimaliza unampangusa na masikio kabisa mara moja. Baada hapo mguu wa kulia unauosha ila alka'baini, kupita juu ya kungu pale, sawa? Mara tatu. Mguu wa kushoto mara tatu. Ushamaliza nini hapo? Kumtawadhisha. Baada hapo sasa unaanza kumimina maji kama tulivyoelezwa. Muoshe mara tatu au tano au saba. Ndo hapa sasa tushatayarisha bakuli letu la maji ya rehani ama nazi, majani ya mkunazi, na jagi la pili la maji ya kafuru, jagi la kisawasawa. Kafuru nafikiri ziko hapa, Sheikh Abdul Qadir utaniangalilia nionyeshe hiyo kafuru iko vipi. Wakati tunaanza tumeambiwa hadithi ya Mtume, ibda'ana bil mayamin, anzeni kwa upande wa kulia. Protocol hii inahusiwa ifuate sunna kamili ya Mtume. Upande wa kulia ni wapi? Ni upande wa mkono wa kulia huko. Gawanya mwili. Senta yako ni pua hiyo, lakini katika kichwa kwa bahati tukaambiwa ni kizima. Sawa? Kichwa ni kizima, kila step kichwa ni kizima. Kwa mgao ni kifuani. Shuka mpaka baina miguu miwili. Huu ni upande mmoja. Sasa utaanza maji kumimina ala rasi. Kita kichwa, mwenye kukuosha anaosha, anaosha, maji yanamiminwa, sawa? Anakuja na huu upande wa kulia, makwapani huko atia mkono, maji yashuka mpaka mwisho hivi. Inaitwa round 1. Ambaye njoo tena na jagi lako. Anaanza kichwa na shuka na shuka nao Maji yamiminwa kwa wingi mpaka mguuni. Mara ngapi? Anakurudi tena ya tatu. Hivyo anashuka anashuka maji, na hapa ndio kwa sababu sabuni tumeitumia vizuri kule, hatuna tabu tena kutumia sabuni. Sawa? Mpaka tubainike kama kuna mambo najisi. Tukimaliza hivi usianze huku. Maliza na upande wa kulia. Kwa upande wa kulia hujaisha, ni huku na mgongo wangu wa kulia. Sawa? Kwa hivyo utakuja sasa wasaidizi wale wako wasaidizi wa nyumbani kama wawili. Ikiwa maiti mwepesi sio mzito, wanaweza kuuzungusha huu mwili wakainua polepole birifqin, wakauzungusha hivi. Sawa? Anjo hapa Abdul. Umeona hapa ulivyosimama sasa? Unatakiwa usimame hivi na mkono umejinyosha hivi vizuri. Umeona? Sasa wale ambao wawili wenye nguvu watashikilia hapa, watakusaidia, na mwingine hapa, mwili usirudi. Mwingine ndo amemine maji kuanzia kichwani mpaka mwisho. Moja, kichwani mpaka mwisho ya pili, kichwani mpaka mwisho ya ngapi? Ya tatu. Kisha wauregeshe mwili polepole kwa upande huku. Sawa? Nguo waitoe chini ya mwili, isiwape tabu wakati wa kugeuza. Sawa? Sasa mnakuja huku sasa. Huku kumebakia wapi? Ndio naomba nyinyi. Hapo huku pande huku kushoto wapi? Mbele. Unamimina maji kichwani na hii sasa nusu iliyobakia mpaka huku. Unarudi tena kichwani na hii nusu iliyobakia mpaka mwisho ya pili, kichwani na hii nusu iliyobakia, itakuwa mara tatu. Haya, kumebakia wapi? Kwa mgongoni. Mwili unaletwa hivi. Sawa? Hii nguo mnajaribu kuvuta mkitumia akili, mkiivuta huko ili kilala istiri mwili kwa huko, inavutwa hivi. Hainua Abdul. Inakuja hivi. Sawa? Nanyosha hivyo vizuri. Mkae vizuri, kuna jukumu kubwa, hakuna kudhalilisha mwili na viungo na kuusumbua. Hivi ndio ananyoka. Sawa? Haya, miminwe maji na yule mwenye kuosha anaendelea vizuri eh? Mpaka mwisho, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Itakuwa sasa pande zote nne zishagusa. Sawa? Mwili uregeshwe vizuri, kulala vizuri. Haya. Haya, sasa hapa tumemaliza kwa njia hii namna ya kumwosha katika yale matatu. Ya nne tumetosheka, hakuna uchafu chafu, vizuri, sio? Hakuna neno. Bakuli la maji ya mkunazi ama mraihani, minarasi, mwili mzima. Mwili mzima. Ni moja, halina la pili hilo. Likiisha limeisha. Maji ya tano ya kafuru, ambayo kafuru sasa iko wapi? Hii hapa kafuru ndio hii, umeona hii? Hii yavunjwa vunjwa katika maji, inaroeshwa hapa kidogo mpaka inashika harufu ile maji. Sawa? Yatamiminwa nayo kuanzia kichwani mpaka mwisho. Ndio hizi chenga chenga kama mchanga hizi zitabakia juu ya hii nguo. Tumeelewana? Haya. Hii ni nyingine ndio hiyo. Ameleta ni mfano gani hizi? Mrehana manini? Hizi ni pefu na udi manukato ameonyesha. Hii ni dalia ambayo itatumika katika kafani. Hii ni mrehani. Nani ameleta hiyo? Ikiwa imechujwa hatuwezi kuifahamu. Ni mrehani eh? Haya, tutazijua baadaye, lakini nimezitaja hapo mrehani ama mkunazi ama nini hiyo. Taib. Hapa tukimaliza hivi na kumaliza kafuru tutakuwa tumetumia osho mara tano. Tukiwa na shaka tukasema kabla hatujatumia mkunazi na kafur tunaosha osho la ngapi? La nne kwa maji ya kawaida, ya tano kwa maji ya kawaida, na ikifika ya sita sasa ndio bakuli la mkunazi na la saba bakuli la kafur. Hapo tutakuwa mara ngapi? Mara saba. Taib. Tukifika hapa tunataka kukausha maiti. Abdul, kausha ile maji ambayo iko katika mwili wake. Tutatoa shiti hili. Kwa hiyo itakuwa hii shiti kama namba ngapi ukichunguza? Shiti namba 2, shiti la pili ndio, sio? La kwanza lile la kuosha osho la kwanza, shiti ya pili ni hii. Utafinika hivi vizuri, kisha wewe mwenye shikilia hiyo nguo huko juu, hiyo ya juu peke yake, unaona inavyotolewa kiurahisi. Utolewa hivyo, msijipe tabu, inatolewa hivyo, mwili unabakia stara bila kuonekana. Hii ni shiti nyingine tumeifinika kama teuli, shiti la teuli. Tunaanza kumkausha maiti kwa hii nguo, kwa hii nguo. Tunapitisha katika makao hapa hii nguo, sio? Na hakujakatazwa ukiwa na tauli yako ndogo, tia umkaushe. Tauli maridadi zile, sio ile ambayo mshaogea kawaida, tauli maridadi. Kwa ni ile ile pia yaweza kumkausha vizuri, kausha. Kausheni, kitanda kimeroa maji kwa kule, mnainua polepole, mnakausha na ile Nguo. Sawa? Mpaka mumalize katika hali hiyo. Tukimaliza hapo ndo kwa maiti mshamuosha kamili. Inaongea ni mlango wa kukafani. Kafani hali mbili. Kuna wengine kitanda ni kile kile, kuna wengine hutia kitanda cha ziada. Kitanda cha ziada kina kazi, kama mwanamke ana mwili wa uzito, mna kazi ya kumgurisha kitanda kile kama kile. Kwa hiyo tuseme hatuna kitanda, tutatumia ujuzi gani wa kitanda kile kile bila sisi kumuinua? Sio akatuzidi tukamwachilia hababa chini, tukawa kumuumiza mwili. Sawa? Ndio kusababisha damu zitoke pengine mapwani, itakuwa mambo ni tabu. Tayeb. Hapa kuna swali. Wakati umemaliza practical yote mara saba, hamujaanza kafani, kwa bahati mkagundua najisi hiyo, najisi ishatoka, mtafanyaje? Naulize nyinyi, kawaida yenu mwafanyaje? Mwaosha vipi? Mwosha najisi ama mfanyaje? Mwanzo mwaiosha ile najisi, alafu mtawadhisha tena, kisha omosha tena. Omosha tena. Mashaallah, mama mmoja mzuri hapa amejua. Tutaiosha ile najisi iliyotoka baada ya kumosha kama amevundika udhu wake wa swala, alafu tunamtawadhisha peke yake. Peke yake. So mwili ashaoga vizuri. Mwanzo ameoga kule kwanza, kisha ameoga tena hizi tatu tatu. Kwa hiyo itakuwa hii sasa ni kumtawadhisha tu. Sio kumtawadhisha, tutakausha kama kawaida yetu, mambo sawa. Sio? Ikija ile hali pia hata katika kafani, kama kumetoka najisi katika kafani, ile kafani pia itaoshwa pale mahali pana najisi peke yake. Ndio kabla kule tutakuja katika huo mlango wa kuchelea najisi katika kafani, ndio ikaja mlango wa pamba. Tuko pamoja? Ikaja mlango wa pamba. Haya, sasa Sheikh Abdulkadir, tutaka kuwapa changamoto moja kwamba mwili ni mzito, hawawezi kumgurisha kupeleka sehemu nyingine na sehemu nyingine. Sasa ilete hii meza hii tuiregeshe kitanda, meza ya kutayarisha kafani tuione, ndio sasa ile kafani tukija na kuivalisha iwe ni sahali. Hatutoitumia kuipaka hii madawa, tutaonyesha tu hii madawa paka wapi hapa. Na marashi imekuja. Njoo tushike hii hapo. Shika hii hapo mwanzo, regesha huko. Haya, lete hii sasa. Haya, tandika hii, lete mfano je kushuka. Imeshuka. Haya, sawa. Haya, lete kafani tuifungue tuone hii kafani mwanzo ina vipande vingapi? Haijatengezwa ile neno saba. Na kama tungeipata ile kamili wa ziko ingekuwa rahisi sana. Sasa tukate. Tuitumie katika hiyo kazi, sio? Haya, Sheikh Abdulkadir, kuna kazi ya kukata hapa. Haya, shika hapo kidogo nikuonyeshe mfano. Hebu twende. Shika hii. Sawa? Tupeleke hivi. Haya. Haya, lete hapo. Kunja hivi, shika hivi juu. Makasi taka ile makali ya fundi wa nini wa? Mwanana akubali. Haya. Hii ndio ikata. Simama hapo sasa. Shika hapa juu. Ona hii ndio ikata. Nataka kutengeza kamisi hapa. Sawa? Nikitengeza kamisi natakiwa nikate hapa. Sawa? Haya. Katikati. Twende hivyo. Ambayo itasaidia kukata hapo kamisi.
Sawa? Umeona nilivyokata ujuzi wangu, lakini nimekata kubwa sana eh? Haya, alafu songeza meza kidogo. Tegemea shingo ya mmoja wetu ikawa ni shingo. Ikiwa umekata kiudogo, ile shingo inapewa support na hii mahali pa kuweka vifungo kama kipu eh? Umeona? Ikiwa umekata ndogo tu, sawa? Na kwa wengine ya ujuzi wao pia mahodari kukata bila hii piece ya hapa kupotea, kubakia kama kwa mgongoni. Tuko pamoja? Wakaikata vizuri peke yake, kisha na support ya hapa. Sasa hii tunaifanya kama kamis ambayo tutaitumia. Aweka kando tu kiungo cha kamis. Unaweza ukazitengeza hizi bila kushona, wengine hujipata tabu kushona, wengine washatarisha tayari mshono, lakini ikiwa mshono mwaweza kutumia mkichelea kwamba zitatembea hizi nguo. Au sende sana? Sende sana. Hapa natengeza nini kwa ujuzi wenu? Natengeza izar. Kirinda. Shika hapo stadi. Haya. Hii tunatengeza kama izar. Umeona uzuri wake hii bila kuishona ikiwa majilalisha hivi hivi vilivyofanya. Umeona? Hii ni izar. Mwili wakati imelala hii mkifinika mwamtengeza izar tayari kama kirinda. Sasa mna khiari hapa kuishona huku, sawa, na kuifunga huku, sawa. Kisha kuifunga mwaitan mwaitia katika makalio yake, sawa. Itakaa mwili sasa hivyo, sawa. Umeelewa vizuri eh? Mshashunga kama hutaki kuifunga wote kwa cherehani, mmefunga kwa uzi, mko maeneo hakuna cherehani, uzi hapa naona imeonyeshwa uzi, inaonyesha uzi. Huko inashonwa na ile mbio mbio, sawa. Kisha mwairoli kidogo hivi kuizungusha kwa chini ya nyuma mwili wake, sawa. Ndio itabakia sasa kama skirt yake, sawa. Haya, baada hapo ni hijab ya kichwani. Hii tutafute moja hapa tutengeze hivi, Abdulkadir. Moja kwanza, ngoja. Hii ukiikata unatengeza kama kaki ya sambusa, sio? Simuona vile inavyokuwa. Unaweza kuitengeza kwa mbili hivyo, kisha sasa ndo ukakata hii nino yake. Ngoja nikate kwa njia rahisi pia. Tuweze hapo ndivyo. Tuikate hapo kipimo chake. Shikilia hiyo vizuri. Sasa ndio umeona wakati mwatengeza kafani kuna vitambara vitakuwa vinapotea katika kukata. Vitambara kama hivyo ndio mnazisaidia kuzitengeza hizo kinini? Vikungu, ama sijui nini mwazitaje. Zaitwa vikungu ama? Fungua kidogo. Haya. Haya, hii moja tu. Hebu funga hii moja. Mpaka hapa. Umeona kama hii itazidi hii piece. Umeiona eh? Hii piece itazidi. Makasi kidogo ni ya kukata vitabu hii. Hii ndio inatengeneza kikungu hii. Unaweza kutengeza kikungu hii. Mfuko kama mifuko mnatiliwa siku hizi mchele. Yafungwa kuna huko yavaa na hii ya pili. Sawa?
Sasa hii ndio inabakia sasa kama khimar. Wanavyokaa. Yapigwa mshono hapa, ikipigwa mshono ikilala imelala kwa maana hivyo. Umeona vile wanavyokuwa? Shika hapo Abdul. Shika hapo. Umeona ilivyolala sasa ikiwa imeshonwa, shika hiyo nchako. Umeona hivyo sio? Italala hivyo. Ndio hii tunaivalisha katika kichwa, na hii huku inakuwa na renda refu kwa sababu kustiri mikili ya mwanamke. Sawa? Tumetayarisha vipande vingapi? Vitatu. Sasa inaobakia ni shuka ngapi? Shuka mbili zenye urefu wa futi 6. Ikiwa mtu ni mrefu sana, shuka mbili. Na shuka mbili hiyo naona hii hapa takriban iko futi 6. Abduli. Itabakia, hakuna shida. Hebu twende kwa sababu yataka mapana iongezwe mapana. Kuna nyingine siku hizi kuna watu wanauza yenye mapana kubwa ya 60, sijui pana 60, hamkati wako. Kuna mama mmoja ambao tuliwafundisha, nitawaelekeza hiyo, ni tukadirie tu. Haya, tuseme twende. Shika hapo, shika hapo. Tukate hii tupate shuka ya kwanza kama itatosha, au tuzipime tayari. Hebu tuone hiki kitambara. Nataka mbili, itatoka. Shika. Shika tuone. Kwa sababu hiyo itaka kushona kwa sababu haina pana ya kutosha. Sawa sawa. Sio nyingine inatosha kama hii nusu yake. Itapungua bullet. Itapungua. Kama pungua iko sawa sawa. Tengeza hapa, tengeza hapa kidogo. Fanya loose. Sawa? Haya, lalisha hapo. Lalisha hapo. Natengeza tatu kwa sababu hii moja tutaikata kuongezea huku. Njoo nini Abduli? Shika hapo. Makasi. Siku nyingine tafuteni makasi makali jamani eh? Hapo usha. Haya, tukate na kule mwanzo. Hapo hapa. Haya, shika. Tushatengeza shuka mbili. Hii moja, hii ni moja, shika hapo Abduli. Ona hii moja. Toi shika hivi. Tutaikata. Na sasa hii siikate. Tukiikata pisi moja tuaja kumshikanisha na huu kwa cherehani, kwa sababu si hapana kubwa hii, umeona? Izidishe upana kidogo iweze kumzunguka maiti, na ile ya pili kwa kipisi cha huko. Kwa hiyo tutakuwa tayari tuna mashuka mawili. Tuweke vizuri Abduli. Hapa angalia ni vizuri sana maandalizi ya kafani. Haya, weka shuka mbili vizuri ambayo itanyoka katika kitanda vizuri. Haya, nipe marashi. Shuka hizi na hizi tumewekea tetezo zikafukizwa udi wa kisawasawa. Sawa? Zimeshika udi. Na hii kama manukato kidogo imekiona hapo chini Abdul. Hii ni marashi maul ward eh? Hatuweki kwa sababu huenda ikatumia kwa mafunzo siku nyingine. Wakati tumeshaifukiza mara tatu sunna, tetezo liloshiba udi likachochoma huko mpaka moshi ukapotea. Tetezo mkatia tena udi mwingine, tetezo mkatia tena udi mwingine. Mara ngapi hiyo? Tatu. Au hiyo tetezo ni kubwa, ina moshi mwingi, mkafukiza na ile vyombo vyenu visikiza kushikilia kama ile za harusi, za kufukiza nguo za harusi, kisha mkaitoa mkaregesha tena, Kisha mkaitoa mkaregesha tena. Kila mtu kwa uwezo wake. Kuna mwingine anataka kufikiza shuka moja moja, kila shuka ishike udi, shauri yake, sawa? Baadaye tukilalisha tuatia manukato hii, tujiepushe na ile yenye harufu zaidi ya alkoholi nyingi, eh. Hizi za vininio vizuri, hal udi mzuri mzuri. Ah, kumbe tuyaharibu sanda mangia marangi marangi. Ah, manukato si rangi, tia kila mahali, sawa? Hiyo ni sunna. Na wengine hupenda kuichelewesha hii mwisho mwisho, baada haya ambayo unayafanya. Wengine hufanya hivyo, lakini unaweza kuitanguliza wakati wote. Unachukua marashi umetoboa, unanyunyiza katika hizi nguo polepole, kila mahali rasha rasha. Kisha kuna dalia. Mwajua dalia? Leta unga dalia hapo Abdulkadir chini. Unga wa dalia nimeona hapo yellow hapo. Huu unga unaitwa dalia. Baada ushanyunyiza marashi kila mahali, hii ndio unachukua unga unatia katika ile maji ya marashi yaliyoangukia, sawa? Kila mahali unaweka utosha. Na ile ya nguo juu hata ya chini hata ya mwisho unaweza kuweka marashi na hii dalia. Na hata mwingine huwa wengine wanasema haizishikani, lakini kupitia ile marashi uliyoweka, kisha hizi nguo ukizishikanisha, hivi kama kujifutia futia ile dalia Uganda vizuri katika ile maji ya marashi. Tumefahamu hapo vizuri? Aya, alafu baada hapo shika Abdul. Baada hapo kumbuke hii ndio imetumika peke yake kwa marashi na dalia. Hizi zingine manukato yatosheleza pakubwa sana. Kwa nini nimesema hivyo? Inakupa support. Hizi ndio zitambata mwili, hazitakuwa maiti na buruda wa maji mingi kupitia hizi nguo, ambayo itaroesha buruda ile paka mkeka ambao unaenda katika swala msikitini. Sawa? Hizi nguo mbili unaweza kutosha kunyunyiza kwa marashi na dalia. Hizi manukato na mfukizo. Sawa? Manukato inatosheleza. Sasa hapa kitu muhimu ni kupanga hizi nguo kwa mpangilio juu, mujue ipi tavalishwa. Lete izari, nitafute izari hapa. Shuka mbili zinalala hivyo floor, kitanda chenu kiwa kirefu, sawa? Haya, tuje na izari. Ile izari yetu ambayo tumeitengeza, sawa? Haya, izari yetu hii hapa imekuja pangine, hii mahali imefika paka katika goti hapa, sawa? Haya, Abdul hapa, shika hapa Abdul. Haya, twende huko. Kuna wengine nimewaambia huziweka kwa maumbile hivi kwamba haishonwi, na hiyo si makosa, sawa? Hii ndio ya kwanza inavyotakiwa katika mwili wa kuvaa. Lakini leta kamisi, ikiwa hii ya kwanza kuvaliwa, kamisi upindo wake ni mkubwa, wafaa ifinike izara, tutaweka vipi? Ina maana upindo wa kamisi lazima uje chini ya izara. Ngoja sasa Abdul, umeona hii inakuwa hii nije nao hivi kidogo. Sasa hii inakuja hivi, hii ikija hivi ndo kamisi. Chukua hii sasa, hii ya juu peke yake, enda nao iroli vizuri, usiende mpaka mwisho, sawa? Haya, sasa hapo izari yangu italala vizuri juu ya hii kamisi ya mwanamke. Unaona vilivyokaa sasa? Kwa hivyo kirinda kimekaa kwa njia hali nzuri. Hebu bwana, twende twende twende, shika hapa, regeshe huku, regeshe tena, kwa sababu hizi zinakunjwa na sanda zinakaa kwa njia maridadi katika mfuko mmoja. Wengine wakinunua mshafungiwa hivi, vinjipanga ndani. Tumekaa kwa njia hiyo mzuri. Hapa ikija hapa ndo hii maiti twaigurisha kwa nguvu zetu. Ikiwa hatuna nguvu nitawaonyesha. Ikiwa tuna nguvu, ondosha hiyo khimar. Ikiwa tuna nguvu zetu, vijana mashallah, kina mama wengine watoto wetu wameshiba, tunainua vizuri, inua vizuri, tunaigurisha, tunakuja nao paka wapi? Twende. Umeona ilivyokuja? Si ni nguvu kuinua hiyo, si ni nguvu. Hapa tumeinua hii si mwili eh? Nataka nguvu, support ya wengine wenye kupokea center na ninio na ninio. Sasa hapo ndo inakuwa njia rahisi. Tutakuja katika hali hiyo sasa ya ile stara niliyowaambia, tukimbilie kustiri ule mwili kwa kutumia cotton kabla hatujachelewa vikaanza kuanguka vitu katika kafani. Tutachukua ile kafani imetengezwa, kafani pia hii cotton, Pamba hata tukaitia udi ama hii manukato tukanyunyiza ikawa na harufu nzuri, alafu tukaeka baina makalio. Ule mtoto ambaye uko ngangari na kupewa support aeke baina makalio. Na nyinyi mkiwa watoto nyumbani msione haya. Zaidi pia mnaweza kufungua mkaeka stara tu baina paja na kitovu, msidhirishe uchi wa mzazi, sawa? Ili mweke kitu kwa ustaarabu. Hii cotton kuna ile yenye nafasi pana kubwa, uitengeze mfano wa A4 ndefu kama hapa, sawa? Ikalie nyuma makalio kwa chini, kama mnaofunga mtoto huko mnamfunga pampers, eh? Ikalie itani kwa mbele hapa, ije pengine kufikia kitovuni, sawa? Kikianguka najisi itaangukia hapo. Sasa kwa kidogo tumeifanya kafani baki tohara, sawa? Sasa uzito wa kuweka msione haya. Ikiwa huiwezi kwa namna hii kuiweka, ni vile vile kama kumuosha. Mnainua, mwailalisha vizuri hapo kwa kipimo cha makalio, kisha mwaregesha mguu, mwafungua, mwaichukua ile pisi na rudi, ikirudi mwaregesha hivi. Tuko pamoja vizuri? Hai, hapo tuko pamoja. Tukifanya hivyo sasa tushaistiri ile najisi huenda isikalie. Tusipiganie pamba kuitia makwapani. Kama mtu amebeba gazeti atutua pamba makapani, mwatengeza kama sijui uzo wa sigara mkaitia puani, masikioni. Ha. Kukiwa kuna damu ya puani hutoka ile kichwa cha paka mnasema, tutatia kuziba damu. Masikio yanatoa uchafu, twajua toa uchafu, maumbile tumeona, tutaziba. Kwa hiyo tunatumia katika sehemu hizo kwa dharura. Mdomo alanguka pengine mtu kichwa kikaumia, damu inatoka kwa mdomoni, tutatia pamba kuziba damu ile isitoke basi. Lakini hakuna uchafu kwa pua, kwa masikio, mdomo usiweke, ni kumdhalilisha maiti. Oh, maiti enda na pamba. Na nakwambia maiti enda na amali yake. Maiti enda na amali yake, haendi na pamba. Tuko pamoja? Sasa tunavalisha kwa njia ya rahisi, njia ambayo tumemuinua mwili. Hii njia rahisi. Tukianza kuvalisha Abdulkadir, ile kamisi yetu ambayo ona amefungua vile alivyozikunja, umeona ilivyoingia katika shingo? Hizi imeingia kwa uzuri bila shida yoyote. Na hii nguo iko free kwa kipindi hiko. Umeona kazi ile varisi hiyo? Ashavaa kanzu, uko smart kabisa. Ndio nikasema imekata kwa ukubwa sana, tategemea mkataji yeye akiwakatia ije ikae vizuri, shingo nyembamba ipewe support na hii. Ikiwa ndogo shingo ikipewa support na hii inaingia vizuri, sawa? Haya. Alafu hii kimaumbile imetangulia hapo. Kimaumbile shingo imetangulia. Tuanze ile practical yake. Tulisema ya kwanza nini kuingia mwili? Izar. Iwapi izar? Izar. Izar yetu. Ona izar inavyoingia hiyo. Sasa hii izar tumesema ikiwa imeshashonwa na huyu mwenzake ambaye yuko wapi? Ndio huyu. Baadaye tunairoll, shike. Imeshonwa tayari, tunairoll vizuri, tunaingiza katika chini ya mwili. Umeona ilivyokaa? Izar mkono hapa Abdul, hawa izar haifai kuingia ndani ya mkono. Sawa? Mkono uko nje. Hii ni tayari kirinda iko. Kama kikoi wanaume wanaovaa. Sawa? Alafu inakuja nguo ya juu yake kamis. Ishashuka kamis. Sawa? Unaweza kuiacha free ukitaka, pia unaweza kushikanisha ile kamisi na mwenzake kwa wapi? Ambayo ndio hii hapa. Sawa? Ukairoll, imekuja sana juu. Vuta hii. Ona kamisi imekuja. Vuta tena kidogo kamisi. Ona hii ifaije. Zuia nguo zisitembee. Haya. Haya, nyosha vizuri hapo sasa. Haya, sasa hii kamisi tunaweza kuiroli sasa. Tukaizungusha ikaingia kwa ndani kwa mgongoni vizuri. Na hii tukaizungusha, zungusha ingie kwa chini ya mwili vizuri. Sawa? Sasa tushavalisha nini? Izar, kamis, khimar. Leta mtandio, huyo mtandio wake ambao tumetengeza kwa maumbile ya sambusa, eh? Tumetengeza kwa maumbile ya sambusa, imeshonwa hivi. Ingekuwa kwa pin tungeifunga. Mikili imelalia nyuma vizuri kama tulivyoeleza. Hii hapa, valisha Abduli.
Upande wa kichwa inavalishwa hii, unaivuta, inastiri hiyo mikili yake, sio? Haya, kama hapa, huu ni mfano tu tunatoa, sawa? Himara shavaa imevalishwa vizuri, imeshuka. Na kwa taratiba ni hivyo hivyo, izar, kamis, khimar. Ikiwa pia mtakuifanya kubwa ishuke hivi kama jilbab, ni khimar. Tumeelewana vizuri? Haya, alafu tunafinika sasa hizi. Tunaanza ya mkono wa kulia. Tumesema hii ni ndogo, support yake ni ile tafaa tuiunganishe hapa. Tunafinika hapo vizuri, na huku ina nyama kuzidi, ina nyama kidogo kufunga huko kama practical permendi. Haya, na huyu inakuja ya pili. Umeona hapo? Unashikilia hivi tayari. Sawa? Tunaichukua shuka ya ngapi? Ya pili, inatatiwa vizuri. Shuka ya pili upande huku tunamalizia. Sawa? Hapa tuko tayari hapa sasa. Ndio ile kitambara kiziada tukishazunguka kwa huku ikiwa ni kubwa, pana kubwa. Baada hapo inabakia ni khizam, kanda. Ukanda ambao umetolewa katika kitambara hiki hiki wa kufunga hapa katikati, kichwani na hii ya katikati. Hii ya katikati jitahidini wakati hii mikono imelala, kamba ipite katika kuzuia hapa. Mkono usiwe nje kisha baadaye. Unauzuia na huu mkono. Kwa hiyo ukifunga maeneo hapa, mkono hautezi tena. Sawa? Hapo itakuwa ushakamilika. Kama una manukato yako ya ziada atakupaka mzazi, unaweza kupaka. Maiti imekamilika, kafara imekamilika, ndio sasa huchukuliwa kuingizwa katika janaza. Sawa? Sasa hii ni ile hali ambayo mmeiona maiti imegurishwa kiusahali. Kitanda ni kimoja. Abdul, haya rudi mbio mbio. Kitanda ni kimoja, hatuwezi kumuinua. Hatuwezi toa khimar. Hatuwezi kumuinua. Toa hapo. Katika mkono. Sawa? Ilete huko ikunje vizuri kama vile utaivalisha. Roll roll hivyo piece piece. Hivyo hivyo. Sawa? Haya. Hatuwezi kumuinua. Ikunje hii. Ishike hapo juu. Kunja. Aha. Regeshe. Regeshe sana. Pesa kwanza hiyo vizuri. Aha. Aha. Sawa. Itoe kamisi. Haya, twende mwili. Weka huku. Sasa angalieni hii kazi ambayo mwili hamwezi kumuinua. Hapo ndo kuna kazi ya kuseti hizi nguo zenu vizuri, mkijua tutamvalisha vipi. Sawa? Haya, Abdul, shika hii, hizi shuka mbili, shuka hizi mbili, shuka hizi. Finika hapo. Shuka zimeanza kufinika kikoi na kamisi iko ndani, na hii mbili. Sawa, usiende mbali sana. Tuende tena senta nyingine moja. Paka hapo. Vuta tena kidogo. Na hii twende. Kama ina nafasi, kama ongeza nafasi. Nataka hii center. Ona hapo zishikana hizi. Haya, shika hivi, shika hivi. Au onyesha. Ona vilivyokaa. Vitu vyote tumeshavificha ndani. Imebaki hivi. Haya, weka sasa hivi. Sasa songeze huku. Haya, tukadirie ile kitanda ni hiki, leta hii maiti. Kitanda ni hiki kimoja, weka hapo hiyo juu mtandio. Sawa? Haya, shika hizi. Shika, shika vizuri. Lalisha hii. Haya, sasa hii iko katika meza nyingine tumetayarisha, si ndio? Wakati sasa tunaibeba kitanda ni kile kile tumekikausha kisiwe na maji maji kwa kile kitanda tumeoshea kiko kikavu, unaleta hii. Sawa? Tunainyosha hapa. Kuna binti mdogo, msichana mdogo. Msichana mdogo ainuke. Waliovaa hijabu hawa wanafunzi wetu. Njoo, njoo hapa.
Njoo, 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 sura. Sura. Nyosha mkono hapa vizuri. Ndio wasaidizi wanne ndani hii kazi waangalie watasaidiana vipi. Mbona nimeomba usaidizi? Kwa sababu hii haifai kuchanganyika. Shikilia hapo. Shikilia vizuri. Wa. Haya. Sasa wawili watosha hapa. Na hawa na guide hivyo. Watu wangapi wasi ni wanne hao? Hawa wawili watainua ule mwili pole pole mpaka wagawanye center. Kitanda niko iko jamani, tumesema hatuwezi kumuinua. Wakisha kuzuia hapa, si mwili utauona center. Haya, nyinyi mnaingiza hii. Mnaingiza mpaka hii center hii. Unaona hapo hapo walivyoingiza? Kisha mimi naregesha mwili kuiwahi hii center. Pole pole. Kama kwamba mguu mmoja umelalia hii na mguu mmoja umelalia hiyo nusu ya pili niliyoikunja hizo. Zilizojikunja. Sawa? Haya, sasa kazi imeisha hapa. Kazi imeisha ni vipi? Ni kuwa sasa tutaanza kuinua huku. Ukilalisha hivi. Ukiinua hivyo, hii ya huku inafunguliwa. Fungua binti. Inafunguliwa, inafunguliwa, inalala vizuri kama kawaida yake, ishalala. Tukiinua huku, nusu nyingine inafunguliwa, peleka mpaka mwisho, mpaka mwisho. Mwili mnaregesha vizuri. Mkifanya hivyo ndio sasa mwakimbilia haraka vile vile kuweka nini? Pamba. Sawa? Haya, kaa kando hapo. Haya, tumeregesha kwa njia kitanda kimoja bila tabu. Tuanze kuweka nini? Tumesema? Pamba tusheka. Tuanze kuweka nini? Izar. Izari yetu. Sawa? Ona huwa zimejikaa pale juu, zimejiroli vizuri. Na ule mwenzake kwa wapi Ustadh Abdulkadir? Haya. Tuseme kunja hivi, twende hivi, twende nao hivi, twende nao hivi. Twende nao tukakuingiza kule kwa chini kama kawaida yetu. Sawa? Haya. Kitu cha pili kinachofuata kamis. Haya, valisha kitu chetu vizuri ilivyokaa. Lete, lete, lete. Ukumbuke kamisi imejinyosha vizuri kwa maumbile ambayo imekuwa seti kabisa. Iko chini ya wanasipati tabu kama ile mara kwanza. Haya, alafu unafanyaje? Unairoli kidogo kuipunguza ikanzu, ingie hapo vizuri. Haya. Ingie vizuri. Haya. Wana tumekamilisha vizuri. Khimar Abduli, valisha mtandio, washajua tayari, onyesha mfano tu hapo. Onyesha mfano. Haya, kichwa. Muona ilivyokaa pia hiyo? Haya, khimari imekwisha hiyo. Alafu shuka la kwanza tunaanza kulishika kulia. Tunaifunga vizuri na mwisho imezidi. Shuka kwa shuka ya kwanza. Haya, alafu twende tena. Tunashika za kulia mwanzo. Alafu tunarudi hiyo. Haya. Tunafunga vizuri kamba zetu hapa. Inafungwa bandi na kule na katikati. Safari imekamilika. Sawa? Ndio pale kutoka ile mambo ya kiajabu. Haya, wenye kumwajihi waje. Wanafamilia ambao ingiani sasa, uingia kumwaga sasa. Ndio hapo utapata wengine wenye kubusu watu hapa, kuna wengine kubusu hapa, pia wengine kubusu kipindi hiko kumwajihi. Haya, wakitoka kutoka wanaume ambao ingieni na nyinyi sana, upigwe Yasini tena ya mwisho kwamba sasa tunakupeleka katika mtema kuni huko. Kuna Yasini hapo. Shakamilika, janaza inaletwa, ile nyumba anaingizwa ndani, inaanza kuingizwa kichwa mwanzo kama mnavyoshuhudia, tunakwenda kwa msikiti. Nafikiri tumemaliza vizuri. Haya, kama kuna masuala sasa muulize. Karatasi ziko mtapewa na Ustadha Sharifa, mtaiangalia hii kwa mara nyingine kwa makini. Usije ukadanganywa, umefundishwa kuosha kwa mujibu wa sunna wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, tumekomea hapa. Kuna swala lolote? Ndio mwisho leo. Jumamosi ijayo ustadha ameshika vizuri. Mko tayari kuifanya ama mshatosheka? Mnataka kushindana wiki ijayo Jumamosi? Mfanye, sio? Haya basi, mjue Jumamosi ijayo ni nyinyi peke yenu hapa. Mfundishane. Nafikiri nimemalizia hapo. Kuna swala? Naam ustadha.
Ikiwa mmekwenda mahali pengine hakuna hiyo majani ya mkunazi na hiyo mrehani.
Ndio tukasema sabuni imetosheleza katika kosho la kwanza, ikija huku wewe kosho lako la mwisho utamalizia na kafuru. Kafuru. Utaendelea na maji kama kawaida, lakini ya tatu na ya nne, ya tano kafuru. Witri, sabuni za witri. Naam.
Saa ingine mwanadamu katika pilika za yule mwenzake kwamba yuwamzika, huenda ikawa ukatatizika wakati ashamalizika, hukufanya yale mambo yake.
Ndiyo.
Ndio.
Kiasi ile saa moja yani bado ukali moto.
Kukakauka.
Sasa ukasahau pengine kufunga huu mdomo na mdomo ulikuwa wazi.
Ndio.
Sasa katika
Wakati wa kumwosha.
wakati wa kumosha lazima maji yatakuwa yapenya pale ndani.
Sasa wakati wamemina maji, mkono wako mmoja ambao umevaa gloves vizuri, ikifika katika kinywa umestiri kinywa chake, jagi lipite la maji.
Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza, je, itafaa hapo ustadhi tuweke kitu hapa ndani ya mdomo ili
Sasa sawa. Mkono sawa, kama kuna kitu kingine kinaweza kuzuia maji asiingie pia ni sawa. Kisha kitu kile kiondoke. Lakini wengi najua hutumia mkono. Ule ule mkono mmoja ikifika pale ndo anaweka mkono, maji yanapita. Kisha anaacha. Naam, mwingine swali?
Na kama maiti
Ngoja anauliza huyu. Pamba.
Iache wazi au
Hii inabaki wazi sunna. Baada ishakaa vizuri hiyo khimar inabaki wazi, lakini sasa kwa maumbile ambayo inatengezwa kuvalisha ile mikili sasa ndio inapelekea ule mshono wa sasa mnaoshona, haswa nyinyi mnaoshona, inafinika uso mzima wakati hii. Ndio tukasema atafinikwa mwili mzima isipokuwa ule katika ihram aliofariki katika haji na umra. Huyu hapa iache ile khimari iteremke mwili mzima.
Sasa kumwosha hivyo zake
Wanaweza kumbusu hapo hapo. Na ile busu ya kwanza kumkaribia mama zaidi ni wakati hata kule alipokuwa anaosha osho la kwanza. Hapa kisha kuweka ile anaweza kubusu hapa pa juu ya mtandio. Umefahamu sasa swali lake? Haya, mama hapo.
Katika kuosha ustadhi, hakuna manuio.
Ngoja kwanza, kuna mama pale eh?
Ukimosha damu bado itatoka, itakuwa vipi?
Utwahirisha ile damu tu peke yake, huregelei kuosha. Damu utaisafisha, utaiondosha peke yake.
Na kama bado
Sikiza vizuri hapo jamani eh? Damu iko nje ya mahali ambapo utangua udhu, si ndio? Lao kutatoka katika makalio najisi, ndo udhu ushaharibika. Tutaosha na kutawadha upya. Damu imetoka juu, hatutawadhi upya, twasafisha ile damu peke yake. Sawa? Kwa ni kitu cha nje, sio katika maana. Sababu za kutangua udhu moja ni ipi? Al-khariju mina as-sabilaini, ni najisi inayotoka katika njia mbili, mkojo ama choo.
Unauliza kama ile damu bado inaendelea kutoka.
Kama bado yatoka damu.
Yaendelea kutoka mahali maiti ya kukatika katika, maiti pangine ya kuchomeka chomeka, pamba ndo mahali petu kwa dharura. Tutajaza pamba sehemu zile kustiri ile damu, sawa? Hata tununue pangine mabandali hata 10 20, damu iko ni nyingi kimali, tuifunge kusudi kuiroa ile. Na ikiwa kunawezekana support ya ile mahitaji bandage ya mpira ile kuzuia, lazima tutumie ile. Hata maiti ya baharini tumeona hata mwingine imeletwa imeharibika kidogo na tunataka kuikafini, tunatumia hata ile nylon ambayo inazuia kuiroli mwanzo isitembee na najisi, kisha ndo tutumie hii nguo juu yake. Umefahamu mama? Sababu najisi damu isiingie katika kafani. Ni mtu amevaa kanzu na msikitini huko anaswaliwa kule. Haya, kuna swali lingine? Nafikiri tumekwenda pa kutosha mpaka saa 7 leo. Wasije wanaume wanasema nyinyi leo hamtaki kutupikia futari. Naam.
Na kuuliza katika kuosha kuna manuizo yoyote ama
Naam. Aya, sasa hili ni watu sasa wanadamu wamebuni kwamba pale kuna faudha, kuna fujo, wengine mara story, ndio sasa watu waelimishana wakapeana mawaidha ili kupunguza ile fujo. Lakini si mafundisho kwamba ni lazima katika dini, si lazima. La, watu wataketi kwa makini wao wenyewe, pengine kikao ni kirefu, pengine katika kama Ramadhani maiti imekufa, soma hizbi yako ya Qur'an wewe mwenyewe, soma mswafu wako wewe mwenyewe, ndio kizungumzo chako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala husomi kwa maana hapo usoma kwa ajili ya maiti, wasoma kwa ajili yako wewe mwenyewe. Tumefahamiana vizuri? Maana wanadamu wana tabu, hawakuzoea kukaa kimya kama hivi kimya. Utasikia chu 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 chu, na kuna wengine hucheka hapo hapo, watu wako katika huzuni. Na wakati wa Mtume maswahaba wakasema tukaenda mazikoni twashindwa kumjua nani aliyofiliwa, wote wako katika huzuni. Naam.
Na je, ile kama vile watu waosha na kwa mfano watu leo wasauti alafu mswalie Mtume hapa.
Sasa ndio huyo anatumia lugha kusema kwamba muache kuzungumza, kama tangazo anatangaza, acheni kuzungumza, mbora mumswalie Mtume. Ndio maana wasikia zatajwa kila wakati, sallu ala nabi, sallu ala nabi, ndio mambo yenyewe. Sasa wanadamu wataka wajifunze kwamba mahali kama pale ni kunyamaza, zaidi ni kumwombea dua maiti, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli Thabit, dua kwa wingi. Dua kwa wingi ndio zinamsaidia pale. Umeona? Ameona mtu munkar kama watu wanazungumza ovyo, hawaonyeshi ishara nzuri, inuka alhadhirin, asalamu alaykum, tuko katika msiba. Jamani, tupunguzeni kuzungumza kwa njia nzuri ya hikma. Sawa? Kuliko sema ngoja firimbi ni sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim. Sasa jamaa waendelea tena kuzungumza. Ah, kumbe hawakusikia. Kwa sababu wewe tangazo lako ni mswalini mtume, hutangaze kuondosha munkar. Ndio pale unarejelea tena sallu ala nabi, kwamba Allahumma salli wa sallim alayhi. Kisha story tena kama kweli. Lakini lao kinuka alhadhirin wal hadirat, assalamu alaykum. Tuko msibani, tufungeni kinywa, mtu asome uradi wake, asome Qur'ani yake, amtaje Mungu, amombe maiti dua. Ushakataza munkar. Si mahali pa kuongea hapa. Ajua yule ameinuka tukataza. Lakini swala nabii wewe wacha faida. Eh? Haya, nafikiri imeeleweka, sio? Tumetumia. Naam?
La mwisho nasema hawa uliosema watakufa mashahidi kama wa baharini, wa korona,
Naam.
wakifa mashahidi ni moja kwa moja peponi ama bado watahesabiwa?
Unaweza ku
Wataenda moja kwa moja peponi kwa sababu wamekufa mashahidi ama bado kuna hisabu watafanyiwa?
hesabu yenyewe si ndio hivyo kwamba wakisimama katika hukumu, ondoka wewe peponi, ondoka wewe peponi.
Kwa hivyo ni final,
Ni kwamba tayari ajulikana kwamba huyu ameondoka mwema, na sisi tuna imani kwa alivyokufa ni mwema.
kwa hivyo ni final moja kwa moja.
Ni mtu wa pepo moja kwa moja. Pepo bado si watu hawajafufuliwa. Ile ni lugha imetumika kwamba huyu peponi moja kwa moja, yani kesho hana hisabu, hana tatizo, ndio ile lugha. Lakini haendi moja kwa moja kwa sababu bado uko kabrini, maisha mengine. Kuna maisha barza, kuna asili akajibu kule man rabbuka wa man nabiyuka, kisha ndo aonyeshwe mazuri yako. Ukifufuliwa waenda huku, ndio Mungu, simamisha kiyama sasa hivi niende. Wana anaomba. Akifika kule ndo anaondoka. Na watu, kuna watu wataingia peponi bila hisabu. Wakisimama pale wanaambia ondoka, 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 70,000 wao. Sawa? Kisha kuna wengine kuondoka haraka haraka mbio, wana kama ukipepesa tu ashaingia peponi. Mwingine mwendo wa farasi, mwingine kukimbia, mwingine mwendo wa kawaida, mwingine kwa matumbo kwa kutambaa. Pole pole. Na harara zisikia kwa mbali, lakini pepo anayo. Huko hasa hatari ni yule ambaye amepita kwa haraka, akifika kwamba nishapita jahannam, simama hapo. Ambapo angalia huku jamaa hao wanakudai. Huyo ndo mtu hatari. Kwa tuchungeni na haki za watu na madeni, tusichukue, usimkosee mwenzako. Umemkosea mwanadamu, mtake msamaha mapema kabla hujaondoka hapa duniani. Nafikiri tumeridhika. Kwa hiyo nimefurahi kwa kikao chenu. Inshallah nataka sadaka tunjere jamani. Muelimishane wiki ijao na wengine waelimishe wengine, angalau nasi tuweke hakiba, na wewe pia utajiwekea cheni. Sadaka tunjere ni kubwa sana. Mtume Muhammad ndio tukaambiwa Mtume Muhammad hataki fatia. Ati nataka kumpekea fatia Mtume Muhammad. Alitufundisha Qur'ani na sasa mwalimu wa Qur'ani alitufundisha Mtume. Sahaba akasoma kwake, sahaba akafundisha tabiina, tabiina akafundisha wale, mpaka sisi tumefundishwa. Hao wote ni cheni ya rudi Mtume thawabu. Ndio kwa Mtume atashinda mitume wote kwa fadhila. Sadaka tujari yake ni kubwa. Amefundisha watu Qur'ani wangapi kupitia walimu wake na wanafunzi wake hapa kwa nyuma huko. Huko Jibril hataki thawabu, Jibril mwema. Tukasema mwalimu wa kwanza ni Jibril amfundisha Mtume, Mtume amempa Jibril sadaqatun jaria. Jibril hakuna sadaqatun jaria, wale ni wema maisha malaika wote, la yaasuna Allah ma amara. Kwa tumefikia hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine bado kitoto changa kilozaliwa hahitaji kafani kama hii, kitambara kimoja ambacho kitamfunika mwili wake mzima. Moshe, mpitishe maji, kama ni kidogo sana kiwezi maji tunao siku hizi, kitambara roesha maji umpanguse huku na huku, tunamzika. Sawa?
Samahani sana, kuna yule aliokufa na ajali, sasa pengine akioshwa bado damu ya
Lingine. Naam. Ndio huyo tumesema katika kumkafani baada ya kumuosha,
wengine watia nylon ile.
ndio hapo nimeeleza. Tukiona damu zinazidi hatuwezi kuzicontrol, tunafunga na nylon na bandage zile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin aghithna ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.